Kwanza ningependa niwasalimu kila mmoja ambaye kafika mahali hapa. Majina amenitambulisha vizuri sana ndugu yangu Mteze. Naitwa Jacob Mbuya, ni makamu mwenyekiti wa kamisheni inayosimamia ngumi za kulipwa Tanzania TPBRC. Kwa nipo hapa kwa niaba ya kamisheni, lakini nipo hapa pia kwa niaba ya wadau wa mchezo wa ngumi Tanzania. Nisitumie muda mwingi, ndugu zangu waandishi wa habari, mmejitokeza hapa. Kama mlivyoona hapa mbele yetu, paneli yetu imetimia. Yupo katibu mkuu wa kamisheni ya ngumi za kulipwa Gordon Nsajigwa, tupo na Daktari Hadija, lakini pia tupo na promoter wa kutokea Mafia Boxing Promotion kakaangu Anatoli, lakini pia tupo na Mwijaku ambaye ni influencer, lakini pia ni mtu ambaye anatoa mchango mkubwa sana mitandaoni huko katika kuelimisha na mambo mbalimbali. Lakini tupo na Alvin Kamikiu, ni mpinzani wa Ibra Mafia katika ule mchezo ambao tulitarajia kuuona siku ya tarehe 24 Ijumaa juma lililopita. Kwa hiyo mimi nipo hapa kutoa taarifa rasmi kwa kile kilichotokea siku ya tarehe 24. Lakini kabla sijaenda kwenye kile kilichotokea, ningependa kuomba radhi, lakini pia wadau wa mchezo wa ngumi ambao walijitokeza kwa wingi sana kuja kutazama historia ikiandikwa kwa mara ya kwanza. Lakini pia tuna wadau wetu sisi. Niwape pole pia Mafia Boxing Promotion ambao ndio waandaaji wa mchezo ule kwa yale yaliyojiri. Lakini pia kuna Azam TV ambao ni wadau wakubwa sana wa mchezo Tanzania ambao wao walikuwa live na uhakika wameathirika kwa kiasi kikubwa sana. Ningependa pia nayo nitoe pole kwa hilo. Lakini kuna wadhamini na Robi One Farmers, kuna Silent Ocean, Vunja Bei, makampuni ni mengi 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 sana ambayo yaliungana kwa pamoja kwenda kushuhudia historia ikiandikwa siku ya tarehe 24. Kilichotokea kilikuwa kipo nje ya uwezo wetu, lakini kwa sababu sisi ndo tulikuwa na jukumu la kukicontrol, kwa hiyo ikabidi tulikicontrol. Mapambano yalikuwa takribani 9 au 11 hivi, lakini yaliweza kufanyika mapambano 6. Kwa bahati mbaya mapambano matatu hayakufanyika, ambalo ilikuwa ni main card, ilikuwa inamhusisha Ibra Mafia, lakini kadi nyingine ilikuwa inamhusisha Asemale Welem pamoja na Yohana Mchanja. Opponent wao walipata tatizo ambalo kiafya na kibinadamu tulishindwa kuwaruhusu sisi kama commission waendelee na mchezo, kwa sababu tuliamua kumshirikisha Dr. Hadija kuangalia hali zao, je, wangeweza kuendelea na pambano? Lakini kwa jinsi alivyoangalia ripoti yake ya siku ile ile alituambia kwamba hawatoweza kuendelea na pambano. Japo wengine walionyesha kidogo walikuwa wana nguvu, kwa sababu kama mnavyofahamu masuala ya chakula huwa ina react tofauti kwa kila mtu, inatofautiana na blood group. Kwa hiyo kuna blood group inachelewa kureact, lakini kuna blood group zingine ina react haraka sana. Lakini pia ikireact inatofautiana pia na madhara. Kuna mwingine anakuwa na madhara makubwa na mwingine anakuwa na madhara madogo. Kwa hiyo kuna wengine walikuwa wako weak sana, ambao tulishindwa kabisa kuwaruhusu kuendelea kwa pambano, kama unavyomshuhudia hapo Alvin Kamikiu, na alikuwa ni miongoni mwa waathirika katika siku ile. Lakini nisingependa kuingia sana kwenye swala la udaktari, kwa sababu tuko na daktari hapa ambaye iliundwa kamati ya uchunguzi Tangu siku ile, siku ya Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, siku zote sisi hatukulala hizo mpaka leo hii Jumatatu. Ningependa nimpe nafasi Dr. Hadija atuambie kwa kina nini kilichotokea na mpaka sasa hivi hali zikoje na way forward. Asante Dr. Hadija, karibu.